Go, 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 shorty.
Karibu katika Waleo Online TV ambapo tunakuletea interview za watu mbalimbali kuweza kujua vitu gani ambavyo wanavifanya hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ama tunasema social networks. Na leo tutakuwa na nani? Tuko na Mr. Muleba. Wewe endelea kutupia jicho kuona leo ataongea nini na kufunguka nini katika yale mengi ambayo anayafanya katika mitandao yake ya kijamii. Kwa nini Mr. Muleba kwanza? Tuanzie hapo kabla tujaenda mbali.
Mimi nilijiita Mr. Muleba kwa ajili ya kuwakilisha sehemu ile ambayo naishi. Kwa sasa naishi Muleba. Kwa hiyo Muleba ni sehemu ambayo ipo Tanzania. Hivyo basi kuna Watanzania ambao hawajui Muleba. Lakini wakishamsikia Mr. Muleba, watajiuliza swali hilo kama wanaloliuliza leo, kwa nini nimeitwa Mr. Muleba? Wataelewa kwamba mimi nimeitambulisha wilaya yangu ya Muleba, kwamba ninatokea Muleba, iko wapi? Watataka kujua vitu kama hivyo. Mwisho wa siku watavijua kupitia kwangu. Kwa hiyo ndio maana mimi niliamua kujiita Mr. Muleba. Kwa hiyo Muleba nikabeba jina lile kwa kulitambulisha zaidi ya kujiita Mr. Muleba. Na watu mimi ni mwakilishi
Kama mwakilishi wa Muleba. Hapo sasa tumeweza kukuelewa vizuri. Na pia tuzungumzie kuhusiana na harakati zako ambazo umezianza kuandika vitu mbalimbali katika mitandao yako mbalimbali ya kijamii. Ni nini ambacho kimekusukuma?
Huu msukumo ulitokana na wale ambao wananifuata katika yale ambayo nilikuwa naandika. Nilikuwa nikiposti vitu vyangu kwa namna nilikuwa najisikia na mtizamo wangu, Kujifurahisha.
Kujifurahisha.
Wakati nafanya vitu kama hivyo, kumbe watu wengi wanajaribu kufuatilia peji zangu. Na niliweza kushtukia hilo kwenye kipindi fulani cha uchaguzi, kipindi cha mwaka 2015. Kwa sababu nilipokuwa nikiandika kitu, naona watu wanakuja pale kujadili, kuchangia. Sasa mimi naangalia kwa jicho la pili kwamba kumbe kitu anachokifanya watu wanajaribu kukifuatilia. Alafu hata kama ulikuwa ni wewe, kitu unachokifanya kana watu wamekifuatilia, lazima utajisikia vizuri. Kwa hiyo nilipoweza kuona kwamba watu wananifuata sana, nikashtukia, nikasema hapa nisio naandika ujinga. Niandike vitu ambavyo vina maana, vitu pengine vya kuelimisha na kuwafahamisha watu. Kwa hiyo nikawa nikifanya hivyo. Mwisho wa siku, kumbe malengo yangu na akili yangu, fikra zangu zilipolenga, ndipo huko huko nilipoelekea.
Labda tu katika vitu ambavyo umeandika katika mitandao yako mbalimbali, maanisha hata Instagram, ni kuhusiana na story ya uhusiano kati ya Wolper pamoja na Harmonize. Lakini pia niliona habari kuhusiana na Diamond na Mr. Blue, ukiandika caption ya kwamba hawa wote ni Simba, lakini nani simba jike, nani simba dume? Kwa nini uliandika hivyo?
Hilo swali ni gumu kidogo, lakini hamna namna, nitajibu kwa sababu umeshaniuliza. Na nitajibu kwa sababu niliandika mimi. Hilo swali ni kwamba ni kama nataka kunipa uchonganishi fulani, lakini mimi nilikuwa nimewaandikia watu kwamba pale kuna Diamond, kuna Mr. Blue kama picha ilivyo, kwamba wale wanajiita simba wote, lakini simba wapo ni watatu. Kuna Afande Sele anajiita simba, Diamond anajiita simba, Mr. Blue anajiita simba. Kwa hiyo tayari tumeshapata jamii ya simba. Kuna simba mtoto, simba mwanamke na simba mwanaume. Simba dume, simba jike, simba mtoto. Kwa sababu wale ni watatu na majina hayo ni matatu, wangetafuta namna ya kujigawa. Kwamba
Kwamba utamani mwingine awe simba jike kweli?
Ni namna wenyewe watakavyojipanga, inabidi awepo simba jike, iwepo simba dume, ana simba mtoto awepo. Kwa maana ni watatu, kwa hiyo wakae wajigawe. Au wakiona basi mmoja abaki, kwamba wote ukitaka jina moja simba dume. Wanyama tunao wengi Tanzania. Tuna mbwa, tuna pundamilia, tuna twiga, tuna vifaru, si ndio? Tembo. Sasa mtu bwana atoke na mimi tembo, mimi pundamilia, mimi mbwa, si ndio?
Mbwa lakini jamani, mtu unajua tunachukulia kama mbwa pia ni tusi. Labda wanatafuta kwa mfano simba anajulikana ni mkali, simba mfalme wa jungle.
Mimi nadhani wanajiita simba kwa sababu ya kutangaza mnyama ambaye yupo Tanzania anaitwa simba. Tanzania vile vile tuna twiga, tuna mbwa, huyu unamsema, tuna paka na sungura. Sasa mbona wanajiita mamba? Mamba sana huwa watu. Kwa maana kuna msanii nani anajiita mamba? Shetta.
Shetta.
Shetta. Shetta anajiita mamba. Mamba si mnyama ambaye si rafiki kwa binadamu. Anapenda
Hata simba pia si rafiki kwa binadamu.
Sasa ina maana na mbwa si rafiki kwa binadamu. Alafu mbwa anamzidi mamba. Kwa sababu mbwa anakulinda nyumbani, Mbwa ana ulinzi nyumbani, yani ana kazi yake. Unaona polisi wanatumia mbwa, polisi hawatumii mamba. Kwa hiyo yani awepo msanii ajiita hata mbwa.
Okay.
Okay.
Kwa hapo nimeweza kuelewa. Sasa nataka kujua una mikakati gani ama mipango gani kwa hichi ambacho tayari umekianza na watu wanakutazama, watu wanakufuatilia.
Naomba wale ambao walikuwa hawajanifuatilia waweze kunifuatilia kuanzia sasa, waje kwenye peji zangu, waje Instagram Mr. Muleba Mlewani watanipata, YouTube ukiandika Mr. Muleba wataona kipi kinaendelea. Ukurasa wangu wa Mr. Muleba nina page ya Facebook, ukiandika Mr. Muleba ataona kinachoendelea pale. Waweze kunifuatilia kuangalia vile ambavyo walikuwa hawajaviona kutoka kwangu. Kuwafuatilia wajue kabisa naandika nini, na wale ambao nilikuwa nao awali wataendelea kunifuatilia, nina imani, kwa sababu wale ndio wamesababisha leo hii nimeweza kuitwa hapa, si ndio? Kwa ina maana wote kwa pamoja, wageni na wenyeji waungane, wanifuatilie, wataona ni kipi naendelea kukifanya. Je, hii morali ambayo naanza kupata itaendelea mpaka wapi na itaishia wapi?
Okay, kama una neno la mwisho unaweza kuambia tukiwa tunaelekea kufunga basi mjadala wetu Mr. Muleba.
Okay. Mimi naweza nikasema kwamba kwanza wale ambao nimeweza kuwagusia kuandika wasinichukulie vibaya.
Yeah.
Mimi ni mtizamo wangu, naandika vitu ambavyo najisikia kuandika, na vitu ambavyo naviandika siandiki kwa kutumwa na mtu kwamba nenda kaandike hiki. Naandika kitu ambacho kinaingia kichwani mwangu, ndicho kitu nachokiandika. Kwa hiyo leo naweza nikakuandika vizuri, kesho nikikosea nikakuandika vibaya. Basi siku ambayo nikuandika vizuri na yenyewe uunganishe kwenye siku ambayo itakuwa nimekuandika vibaya. Kwa hiyo mimi ningeomba watu waendelee kunifuatilia kwenye page yangu ya Instagram, waandike Mr. Muleba. Mr. Muleba atapata yale ninayoandika. Wakienda YouTube waandike Mr. Muleba, wataona vipi vinaingia kwenye channel hiyo ya YouTube by Mr. Muleba. Kwa hiyo watanielewa ambao hawajanielewa, na ambao wameshanielewa watanielewa zaidi ya hapa.
Sawa sawa. Naam, si tukushukuru tu kwa kufika, na wale ambao muendelee kumfuatilia basi mtamuelewa, kwa ambao hawajamuelewa Mr. Muleba. Mimi nakushukuru sana.
Asante. Asante sana, nashukuru sana.
Naam, basi hapo ndo tunapofikia mwisho na mgeni wetu leo Mr. Muleba, na ulikuwa ukitazama Waleo TV.
Go, go, go,